Ni matumaini yangu kuwa umeianza vyema wikendi yako siku hii ya leo ya Ijumaa, na matumaini yangu kwamba ubuheri na umzima wa afya kabisa. Karibu tujiunge katika Jamii Leo na nikujuze yale ambayo yaliyojiri siku hii ya leo. Mimi ni Hasna Ali na moja kwa moja tunaanza na habari yetu ya kwanza, ambapo hii habari ni ya mwendelezo ambapo inamhusu mkurugenzi wa JamiiForums Maxence Melo akiwa ashtakiwa kwa makosa matatu likiwemo la kumiliki tovuti ambayo haijasajiliwa Tanzania. Leo asubuhi mkurugenzi wa Jamii Media Maxence Melo amefikishwa mahakama ya mkazi KISUTU na kusomewa mashtaka matatu. Kati ya hayo mawili amepata dhamana na shtaka la tatu la kosa mdhamini kwa kuwa liliingizwa ghafla. Shtaka hilo la tatu lilidai mtuhumiwa anaendesha tovuti ambayo haikusajiliwa hapa nchini kwa anwani ya .co.tz ambako imeelezwa kuwa ni kinyume cha sheria. Kukosekana kwa mdhamini wa shtaka la tatu papo kwa hapo kulipelekea upande wa jamhuri kuondoka mahakamani na Maxence Melo kupelekwa gereza la Keko. Kwa kawaida mahabusu hupelekwa gerezani saa 8. Tofauti na huko utaratibu uliozoeleka, Maxence Melo aliondolewa kinyemela pasipo mawakili wala ndugu zake kujua na kupelekwa gereza la Keko mida ya saa 5 asubuhi. Hata hivyo, kuna uwezekano akarudishwa mahakamani siku ya Jumatatu tarehe 19 Desemba mwaka huu. Kutokana na habari hiyo, wachangiaji 125,000 asilimia 95 wamedai kesi hii ina msukumo usio wa kisheria na imebeba taswira ya uonevu, na huku asilimia 5 wanahofu na tunakoelekea kama taifa. Katika maoni sasa ya wadau, haya sasa ni maigizo, yani hilo shtaka la tatu ni wazi limepachikwa kiuonevu. Serikali ipange upya, inazalisha chuki bure. Ni maoni yake Kisukali. Cos Jack naye anasema tunakoelekea hawa wenye mamlaka watatudumbukiza shimoni. Maxence should be set free na kesi lao liendelee. Inaonyesha hawataki kumpa dhamana. Why? Ndivyo ambavyo anavyohoji. Katika habari ya pili, Wizara ya Afya yasema ugonjwa wa Zika haujafika Tanzania. Leo Disemba tarehe 16, 2016 mwaka huu, Wizara ya Afya imetoa ufafanuzi kuhusu taarifa zilizoenea kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii juu ya uwepo wa ugonjwa wa Zika Tanzania. Wizara imesema utafiti uliofanywa na Taasisi ya Taifa ya Utafiti NIMR ulikuwa ni utafiti uliofanywa kuchunguza ubora wa kipimo kipya cha kupimia magonjwa ya Zika na chikungunya, lakini kwa taratibu wa kitafiti hii ni hatua ya awali ya kuangalia ubora na uwezo wa kipimo hicho. Kuhusiana na taarifa hiyo, maoni zaidi ya 8,000, asilimia 100 zote wamefurahishwa na kuondolewa hofu. Wameshauri serikali idhibiti virusi hivi hatari visitue nchini. Katika maoni ya wadau kuhusiana na habari hiyo, nao hawakukaa nyuma. Kingmaker anasema asante kwa kutoa hofu, tulishapata mashaka na vizazi vyetu. Wabongo punguzeni uzushi kwenye masuala nyeti. Naye Mswano anasema ni vizuri virusi hivyo havijafika, lakini bado hatuko salama. Serikali na wadau wajipange kudhibiti mapema, kujikinga mapema, kinga ni bora kuliko tiba. Akitoa ushauri wake akiwa kama mdau. Na katika hoja siku hii ya leo ambayo inahusiana na majonzi, akiwa huyu ni mtoto shabiki wa mpira asubiri kifo, na huku vile vile ikiwa kaburi lake lipo tayari. Mtoto huyu pichani anaitwa Bradley Lower, ni shabiki wa kutupwa wa klabu ya Sunderland. Ana miaka 5 na tayari madaktari wamethibitisha kuwa amebakiza miezi miwili tu kabla kansa haijakatiza pumzi zake. Kuna kaburi liko wazi tayari likimsubiri Bradley. Kitu chake cha mwisho kabisa alichokiomba duniani ni zawadi ya kadi ya Christmas. Kadi tu inamtosha kukifanya kifo chake kuwa na amani. Kila mtu atakufa, lakini si kila atakayekufa ameishi. Ndivyo ambavyo hivyo Tunavyoishilia siku hii ya leo katika Jamii Leo, ni matumaini yangu kwamba toka pale ambapo ulipoifahamu na kuiona Jamii Leo, na hivi ndivyo ambavyo tunavyoishia leo hii na mwaka huu 2016, na Jamii Leo ndio inaishia hapa. Nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye ulikuwa bega kwa bega, bega kwa bega katika kipindi hiki. Mimi ni Hasna Ali na ndivyo ambavyo tunavyoishilia hivyo, ila usiache kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya JamiiForums na mitandao mingine ya Twitter, Facebook pamoja na Instagram pia na YouTube. Wewe fanya kuandika JamiiForums. Nikutakie tu heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Asante sana.